Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
So mzee,
Yeah, man.
mtaani ni kama watu washaanza campaign already mzee, na ni miaka 2 zimebaki almost.
Siasa za mtaani, campaign zinaanzaga immediately.
After umekuwa sworn in,
President akiwa sworn in immediately.
opposition ishaanza tena pa, pa, pa.
Washaanza siasa mbaya, maisha mbaya.
Kama sahii unaona sijui wameenda wapi, sijui wameenda wapi, sijui wameenda wapi. Na se we unadhani hizo campaigns hucost pesa ngapi?
Campaign zetu sijui zoko. Unajua mimi I don't believe anything the government say. Mi naonaga wana exaggerate kila kitu. Kwa sababu juzi kuna hii campaign inaendelea huko ni Mbeere North, huko Gachagua ako na mtu wake anasimama na hiyo nini yake, hiyo chama ya Gachagua inaitwaje, DCP,
DCP, Skiza Ground.
ambaye ana mtu anasimama na hiyo chama ya Gachagua ni Karish, nasikia Karish, anaitwa Karish, usifikirie nimesema Karish.
Karish ndo jina yake.
Ni musician wa Benga music, eh?
Okay.
Alafu the other side kuna UDA, UDA wako na mtu wao.
New Day.
So kuna pale gavana picha ilitoka, sijui ama uliona Malcolm akileta noma, watu wanapewa switi jo mzee, switi lollipop, watu wanapanga, mtu mzima anapanga line anapewa lollipop.
Apewe lollipop.
Hivyo ndio kampeni zimeshika huko.
Ni nani huyo ndo alikuwa anapenda lollipop?
Gavana,
Gavana ni wa UDA ama ni wa
of course ni wa UDA.
sasa hizo lollipop ziko na makaratasi za yellow?
Anapea watu sweet lollipop, hazina makaratasi za yellow, but
Aha, so ni kitu amenunua kwa duka alafu ameenda kupatia mafans. Si kitu iko branded ati ni ya DCP.
technically
Jua siwezi stuka.
switi sasa inaweza fanya mtu achague mtu.
Si utamu mzee. Hujui gavana ni mtamu.
I don't know.
Kwa sababu nilikuwa
Manzee, mi nashukuru sana nimekuwa away for a while kwa sababu kukua hapa imeni open sana, but I don't know kama ningekuwa bado the same person.
unafunguka macho.
Mimi kitu ninajua nikiwa mtaani, kuna kitu moja niliaminigi. It is me na hii dunia. I'm not expecting any politician kuja kunitoa kwa ngori, but decision wana make pia zinani affect in either other way, unajua.
Nakuja kwetu manze.
So still, whether you like it or not,
Ndio maana
lazima ukuwe tu active kwa politics. You need to understand what is going on.
nilikuwa nawachape kwa ile episode tulikuwa tunapiga na Okto that inajali sana mtu mwenye unachagua, kwa sababu hata kama anafanya kazi kwa hiyo area yake, ni vitu ni law gani anapitisha kwa parliament. Unanipata? Kama nilikuwa nafanya research juu hizi stories za campaign, nilikaa nikasema hebu acha nicheki hawa watu venye wanatembea.
Ngoja before tufike hapo. Ukisema umekuja na issue moja fiti sana mzee. At MP wako, I'm giving just an example. MP wako is doing very well kwa constituency yake, okay, kwa area yake.
Kwa area yake.
Lakini yeye anapitisha kila kitu. Yeah, is working on the government side, trying to favor the president.
Exactly.
That means vitu mingi president anasema Githinji. Unajua by the way president wetu anaitwa Githinji.
Sasa amepatiwa nickname ingine Githinji.
Do you know the meaning of Githinji?
Githinji bedhesi ni kitu positive actually. Ama?
I will tell you the meaning of Githinji. Githinji is a Gikuyu word, eh? Gikuyu name.
Meaning?
So, okay, meaning ya Githinji ni inatoka from Githinjiro. Githinjiro is a
Okay.
slaughterhouse. So Githinji comes from somebody who's a slaughter.
Slaughter. Okay. So ana
Sasa ukisikia anaitwa Githinji, ni mtu wa kumada.
mtu wa kumada.
So where was I? Ninasema mtu kama the most, kuna among the most best performing MPs. Do you know who they are? Kuna Jalango, one of them, and then kuna Babu.
Babu.
Babu, in fact ako yeye ndio number one, lakini
Dede. Ndindi Nyoro.
the reason why sija mention Babu na sita mention Ndindi Nyoro kwa sababu they are not working with the government. But I will mention Jalango na KJ.
John Kiarie. Do you know who's KJ?
Yeah, najua KJ. Jamaa ridiculous.
Unajua mbona na mention KJ? Siku watu wakidemonstrate, KJ alitokeaga akasema, "What you are seeing, I'm a photo editor, these are edited, these are Photoshop, this is not happening in Kenya."
Ati ni Photoshop. Dogi.
Na watu waliingia mpaka parliament style. This guy is always defending the government.
The government.
Hata Ruto, hata Githinji akishuta anasema si yeye. But all in all, yeye ana perform vizuri kwa area yake.
Kwa area yake.
Should we vote him back? The same thing na nani?
Why?
Jalango is one of the top performers, but still ana support nani?
Na Jalango.
Githinji for second term. Wewe ingekuwa ni wewe, hebu reason kama mtu wako hapa, mtu anaona kila kitu, will you vote him according to the way amekuwa akiperform, ama juu ana work na serikali, ama ako on the side of the wrong side of the government, unamkausha kura yako? What will you do? Hebu niambie.
Unajua Kenya ningedu, okay, anadu hivyo, lakini kuna vitu zinapitishwa hiyo parliament juu hao ndio lawmakers ama overseers ama Kenya wanaitwa. Vitu zinapitishwa huko hadi unashangaa, mzee, hii ingekuwa, unajua watu wanadhani watakuwa in power maisha yao yote, kwa sababu hizo vitu wanapitisha zinaweza kuja siku moja kutumiwa against them. Unanipata? So mimi venye Omtatah anasemanga yeye ni senator for Kenya chosen by the people of mahali anatoka, the same applies na MP wote. Ye ni MP wa Kenya, kila kitu anafanya kwa hiyo parliament ita affect wa Kenya wote, si watu wa Lang'ata peke yake. Unanipata? Kama watu wa Lang'ata wana feel okay, huyu jamaa hii sheria amepitisha iko sawa, fine, arudishwe. Lakini mi naona Wakenya wanafaa kufikiria it's not only ati amefanya kazi, vitu zinafanya kazi, ni nini anafanya kwa parliament, anasaidia aje. Tuseme ikifika kama hii story ya wase kukuwa abducted, alifanya nini kwa parliament, eh? Kuongelea hawa watoi, kufanya hawa watoi wache story za abduction, ni nini wanafanya kucurb hii maneno kwa parliament? Hakuna kitu wanadu, Hakuna kitu wanaongelea, hakuna kitu, yani point yao ni nini, eh? Ama juu si mtu wa Lang'ata amekuwa abducted,
So wewe performance ya mtu itafanya mvote back
haijalishi. Haitafanya mi nitaangalia the whole thing, alafu nitaweigh nione okay, huyu jamaa amefanya kazi poa, lakini hizi vitu zingine yenye anapitisha ni more important kushinda venye ana perform, kwa sababu hii ni kitu ita affect nchi mzima negatively.
na ni, kuliko vile ana perform.
Unaona venye ninafikiria?
Hawa watu wanapitishaga kwa sababu ya kujipendekeza kwa Githinji. Hiyo ndio blunder, yani wanaogopa kufikiria, hawa wanapitisha in favor of Githinji.
Na hiyo ndio blunder. Yani they are not there to favor, they are there to work for their people. Ndio maana wamechaguliwa as representatives of Lang'ata, ndio ama hiyo area, semi tu Jalango, but hiyo area yenye wanatoka.
Research, kitu funny ni ati research ilipigwa and Jalango na KJ were among the top performers. Nakumbuka after demonstration ile ya Gen Z, nakumbuka watu walichomea nani nyumba, KJ.
Nani? Okay.
So sijui vile alimanage kujitoa kwa hiyo ngori. To an extent he's one of the most
Anafanya kazi poa.
performed member of parliament, and 70% ya watu walisema they are likely to vote him back.
Sasa na ni criteria gani wanatumia?
I don't know, nafikiria wanaenda tu wakiuliza watu, but ukiona ni 50%, if they asking randomly, okay, sijui ama iko politically motivated, I don't know, but ilionyesha statistics ilionyesha yeye na Jalango wako top, they are more likely
Okay, kuwa re-elected.
kuwa re-elected, performance yao iko fiti.
Tutaona. Tutaona. Wewe unaona akiingia na ODM bado ama akiingia na UDA?
Okay, tukifika kwa siasa za party, I don't know how long ODM ita exist since Baba died.
Unaona
Ninaona kwa sababu ODM iko divided deadly,
sahii, by the way, sahii hawako pamoja. Sahii hawako on the same page.
on the same page.
Ka Babu vile alikuwa anasema, "This might be my last," kwa nini ile ya ODM at 20. Hii inaweza kuwa siku yangu ya mwisho kuongea, hawa wazee hawataki kunipatia chance.
Taki kunipatia chance, but
Akaanza ku but Venye nakushow. Alafu tena hapo ndo unacheki vitu kama tukiingia kwa hiyo bei ya campaigns, ni pesa ngapi watu wanatumia. Unashangaa proportion ya pesa yenye wanatumia kwa campaigns na mshahara yao. Mzee, haingiani kabisa. Haingiani kabisa. Kama campaign, hebu acha nikupigie hesabu ya Kenya nilipata kwa mneti. IEBC ilikuwa imepropose a spending cap, maximum spending. Hii ni ya presidential candidates. 4.36 $4.435 billion.
Billion dollars.
Billion dollars for presidential campaigns. Hii ni 2022. Lakini ndio nikwambie mnafaa kujua wenye mnachagua. Hiyo limit haikuwekwa enforced kwa sababu parliament ilifail kuapprove. Ilisema, ah, wewe mwenye ako na pesa, weka pesa yote yenye unataka.
Sasa juu mtu kama Raila baba alikuwa Azimio and they were in the same page, the same side with nani, Uhuru, and Uhuru ndio alikuwa president. Kwa hivyo unajua before hizi campaign zote baba amekuwa akisimama, baba amekuwa akifundiwa na watu na public.
Of course.
So could it be possible that, lakini nakumbuka bado akifundiwa na public na bado
Lakini si pia gava kuna fund.
Uhunye kuna vile alimwagia ganji.
Of course. Of course. Sasi of course lazima akuwa amemsupport na do mingi sana. Minimum bilioni 1.
At the same time baba akasapotiwa tena na Ruto akisimama hii African Union AU.
AU campaigns. Pia hiyo iliingiza madoo kwa sababu ukicheki ilitoa madoo kwa sababu ukicheki kama Kenya inakuwa political, kuna fund gava ina fund maparties, eh?
Iliingiza ama ilitoa? Okay, gavana ina fund mapati.
Kuna fund inaitwa Political Parties Fund yenye ni gava ina fund ina fund, but haijaweka ni do ngapi.
Nani anaifund? Who qualifies to be funded? Hata mi naweza fungua chama yangu nipewe hiyo ganji na ni
Inasema the fund is financed with at least 0.3% of the national government revenue. So taxes zote zimechukuliwa, 0.3% ndo zina fund. Alafu 70% of the fund goes out based on how many votes a party got in the last general elections.
Okay.
So tuseme kama chama kama DCP haikukuwa kwa ile elections zingine, so inamaanisha this time haitakuwa funded juu haijapata any votes. ODM inamaanisha imekuwa ikiwa funded tangu 205 ama 207. But wacha hiyo, tupige hizi hesabu yani. Breakdown ya campaign cost according to information yenye iko kwa mneti. Venye nakushow, Estimated spending per party ama for presidential campaigns ilikuwa at least between 100 million to 150 million USD. So hiyo ni 10 to 15 billion dollars. Na hiyo iko breakdown
$15. Umesema 100 to, hebu rudia tena.
100 million to 150 million dollars, which is equivalent to 10 to 15 billion Kenyan shillings.
Yeah, sahii ndio umesema correct.
Iza.
Mbeleni ulikuwa umenichanganya.
Walikuwa nimeweka zote. Na hiyo ni based on elections za 2007, 2012, 2022. Lakini one senior politician, hii ni kenye iko kwa mneti, Nairobi senator, alisema, sa hiyo time alikuwa Sakaja, alisema a serious presidential campaign could cost around $5 billion. 5 billion Kenyan shillings.
Kenyan shillings.
Alafu hizo cost zinakuwa tuseme billboards, kutravel na mahelikopter, crowd mobilization, candidate appearance, printed materials, unapata
Kuchotea watu, juu watu mtaani lazima ukiwaita mkutano wadai za macho.
tao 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 tao,
We, ndũgatũtige ũguo mani nĩkĩ?
msituache hivyo.
Kituacha hivyo hatukupei kura.
So unapata a single rural rally mobilization, wakikuja ocha waete watu wanaweza kanja more than 2 million shillings, yani ya kukanja. But Kwa ground vitu zinaonyesha zinakuwa zinaweza fika almost 5 million.
Lakini nikuulize, wewe unafikiria Ruto alitumia, mi nafeel Ruto alitumia more than 5 billion
4 million. Of course. Si ndo anasema between 5 10 to 15 billion Kenyan shillings.
Kenyan shillings.
Helicopter rentals, guess helicopter ni how much per hour?
40 thou
40K. Psh. Between 150 to 250K per hour.
per hour. Damn.
Unapata huyu msee atatoka hapa pu, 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 aingie rally pale, atoke pu, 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 amekomboa the whole day.
Ameikomboa the whole day. Lakini si hao watu wanaown machopa wewe. Hey, mtu kama Githinji na vile watu wako na machopa.
Kuna wenye wana own, kuna wenye wana hire.
Mtu bado sahii ndio anajaribu kuinuka inuka ni Riggy G, Gachagua. Gachagua bado ndio, lakini bado hajafika pa kununua.
But pia huyu jamaa ako na do
Okay, maybe anaweza afford kununua chopa, lakini I don't think.
na kurent. Alafu mabillboard tao roughly 210K per month. So walikuwa wanapiga hesabu hapa, roughly unaweza pata president campaign inaweza chukua budget kama ya 1 billion roughly, tuseme tu, yani tuweke for the lowest to the lowest yani. Alafu kuna ya governor 100M, MP 50M, lakini Jalango alisema alitumia pesa ngapi? 100M.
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 Before Jalango ku MP, how much was he worth?
MCA 50M. 10M I mean. Na ukicheki kwa mneti, Kenyan campaigns have been ranked to be among the most expensive in the world.
Everything in Kenya is expensive, my friend. Hawa watu wako pale kutufinish kumalo. And I'm wondering, unajua Kenya is the sixth richest country in Africa.
Of course.
But do you think tunaishi kulingana na namba yetu ya udosi Afrika? Someday yani I wish ningekuwa able kuzunguka hizi nchi za Afrika. Kuna nchi naweza taka tu kutembea nione vile wanaishi.
Kama gani?
Naweza taka kutembea nchi kama Eritrea.
Cheki venye wana masafaration venye wako, yani nchi ya dictatorship.
Nione kama kuna Kibera huko.
Kama kuna slums, hakuwezi kosa. Hakuwezi kosa.
But unajua Kenya ndio iko na slums mingi sana Afrika.
Na pesa yenye inaibiwa. Yani mtu anaweka bilioni. Wewe unajua bilioni unaweza kula miaka ngapi msee? Nilikuwa napiga hesabu, unaweza kuwa ukitoa chwani, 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 ngiri chwani, unaamua leo unatumia ngiri chwani.
Ngirichwani.
Siku ikiisha usiku, ngiri chwani kama hujaimaliza unaiflash ama unawasha nayo moto unaota. For almost 40-50 years mzee.
Billion.
Billion. Billion mzee, na hiyo ndio kitu mtu anaweka kwa election. Alafu unafikiria kwani mshahara yenyewe mtu atapata ni pesa ngapi? Mshahara huu mtu anapata ni do ngapi yenye itafika hadi ile point ya nitarecover hizi do? Kama ukicheki governor 100M ama MP 100M, MP kwani anapata pesa ngapi yenye itafanya irudishe hiyo 100M? Mbona mtu anahitaji kutumia hiyo pesa yote?
Miaka 5. Mshahara ya MP ni do ngapi? Mita.
Mbona, hebu acha nicheki mshahara Kenyan MP salary.
Kenya MP ni 1 point kitu ama mita times 12. Hiyo ni 12 million times 5. Haifiki hiyo 100 million Jalango alinini.
Acha nicheki ni pesa ngapi.
Hiyo haifiki ile pesa Jalango alitumia na nini. Lakini mimi ni nani? 1000
725,000 per month.
per month after tax.
Yeah.
Juu siku hizi wanataxiwa.
Tukiangalia per year, tukiangalia per year ni almost 8.7 million annual salary. Hiyo ni gross salary 8.7. Alafu akiongeza compensation na vitu kama hizo inafika kama 17.4 M.
Unafikiria hawa ma MP how much are they worth? Kienda kudeclare wealth zao.
Hebu tuone net worth ya Jalango.
Hawezi kuwa ameandika hapo. Hawezi kuwa ameiweka hapo. I'm very very sure. Haijulikani.
Haijulikani.
Hawezi iandika hapo. Kama mtu anatumia
Lakini hii net worth Jalango has included that is has indicated that his net worth far exceeds 10 million shillings.
100 million.
Which year was this? 6 months ago. 6 months ago, 10 million shillings. Of course wanakuwa supported na mafans wanachangia na vitu kama hizo, but still 100M.
Jalango nafikiri, I don't know kama bado ame maintain wale mafans. Jalango alikuwa among the biggest entertainers in Kenya na ile YouTube channel yake ilikuwa big and Jalango alikuwa akipendwa. Hata alikuwa nikijiuliza nini inafanya aende kwa politics, and he was doing good, but anyway,
Aingie kwa politics. Sasa but kenye venye umesema ameingia kwa politics, maybe alikuwa anataka kuingia kwa politics ndo wa change venye watu wanaishi kwa hiyo area, na venye umesema anafanya kazi safi, so ilikuwa calling kusema naingia hapa nibadilishe Lang'ata, na venye umesema kama nimeingia akabadilisha, so
yeah, he's one of the best performing MPs.
of the best. Lakini ukicompare na mainchi kama hizi za mayolo, kama Sweden for example. Sweden inakuanga hivi, si kama Kenya. Kenya unapata kuna DCP ama UDA. Ruto anafanya kampeni yake kama president, si ndio? Alafu kuna sasa ma MP, magavana, maseneta, ma MCA, wote wanafanya kando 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 kando. In Sweden it's based on a political party, so wanakampainia political party. Unanipata?
Nakuget.
Ukipata tuseme kama kuna party inaitwa the Swedish Democrats, kuna party inaitwa Moderates, kuna Liberals, kuna Social Democrats na kuna Christian Center Party, inaitwa Middle Party, ukiconvert inakuwa Center Party.
Christian niliyopatia.
Alafu kuna pia Environmental Party. So unapata wakicampaign, wana campaign ya the whole party, juu wakigather votes wana count, okay, hii area ni hii party imeshinda, hii area ni hii party imeshinda, hii area ni hii party imeshinda. Alafu wanahesabu zote, wanajua okay, at the end of the month ni at the end of the voting period ni Center Party ndo wamepata the most votes kwa nationwide.
Okay.
So leader wa hiyo party automatically ndo anakuwa nini, anakuwa prime minister wa nchi. So ukiona kama the last campaigns yenye walifanya, unapata kama Center Party ilitumia 25 million Swedish crowns, that's like 2.5 USD, million USD,
Hiyo ni 25 250 million Kenyan shillings.
250 Kenyan shilling. Au kuwa huwezi pata ati lori imesimama mahali kuna mtu anasimama na microphone, eh?
Hizo ni kelele.
Na kuna watu ati watu tu wametokea macrowd, unapata watu wamekaa tu wanasikiza, watu wanakuja kusema Ruto sijui nini, watu hata hawana mwelekeo. Hakuna mtu ako na hiyo time ya kusikiza hiyo upuzi, hakuna. Kila kitu imewekwa kwa mneti.
But pia ninawaonaga wakitembea kama kuna, unajua, election ni next year hapa, kuna time nimeona
Wanakujanga door to door ama wanakuja wanasimama kwa Centrum. Centrum ni center, city center, wanasimama na si ati unapata ni wanapatia watu wa flyers, na si ati unapata ni huyo member of parliament mwenye anataka kurun, unapata ni sasa staff wa hiyo chama ndio wamesimama hapo ku control, kupeana hizo maflyers.
wanapatia watu flyers.
Alafu of course kuna kuanga na hizo masiku wenye wako na hizo masiku wanaweza ongea nini nini, lakini iko organized. Si ati tu wanatokea pa kilori kimetokea na maspika alafu
Kuna area ingine kama pale Medborgarplatsen, wanaweka kama tent zao hapo, unapata kuna tent ya hii chama, kuna tent ya hii chama, kila mtu atafute nini wake.
Bas kila area iko na hiyo siku. Kama hapa kulikuwa na event, walikuwa wamekuja watu wa hii chama wako na tent yao hapa, watu wa hii chama wako na tent yao hapo. So we unaenda hapo, wanakuita, wanakuuliza, "Hey, umesikia kuhusu hii chama? This year tunapanga hii na hii na hii na hii." Wanakupatia flyer kuonyesha manifesto yao, tafadhali tupigie kura. Unaingia kwa hiyo ingine, oh, unanipata? Hauwezi pata kuna kelele, sijui nani sijui kumobilize group wakuja wapige kelele waonyeshe tuna support huyu jamaa. Hakuna maneno ya ground. Kila kitu iko kwa mneti. Ukiingia YouTube kwanza utaanza kunotice kama uko na YouTube reclam, ma advert kwa YouTube, utaanza kunotice adverts mingi sasa zinaanza kuwa za machama, juu hivyo ndo hiyo ndo kampeni yao, chama, flyers, Ma billboards na hizi zinaitwaje zenye ziwekwa kwa ukuta, maposta. Na hizo posta haziwekwi kwa ukuta, si ati unaweza pata
Posta sio mingi.
unapata ukuta imepigwa posta ya governor prrrr, kama 10 zimefuatana.
Kuna ya governor, MCA, senator, women rep, MP, president.
MCA, takataka zote.
Hey, ziko mingi bana.
Mbona tunahitaji hao watu wote?
Kenya hiyo ni kuchafua.
Mbona tunahitaji hao watu wote? Uki come to think of it, mbona tunahitaji hao watu wote?
Lakini unajua hata hapa kuna hiyo, kuna prime minister, kuna MP na kuna hiyo county represent ni MCA.
Lakini hakuna women rep.
Na kuna women rep.
Kuna municipal, kuna
Okay, mimi technically mi nikikwambia mimi siasa ya hapa, mi niko tu hapa. Wale wataingia waingie. Vile wataamua waamue. Na mimi yani nilikwambia gani, mimi niko more into Kenyan politics kuliko hapa.
mzee. Than kushinda hapa mahali unaishi.
Hapa mi najua tu as long as mimi ninafuata tu sheria niko safe.
Na hiyo
Wewe uko tu sawa, hauna masijui nini mangori zingine za ujinga.
ni wrong. Na hiyo ni very very ni kitu wrong sana.
Mzee, uko na time, niko na time ya kufuatilia politics kweli?
Unafaa kuanza kujua.
Kama jana nilirauka ngware. Nimerudi kwa nyumba saa 5. Nimerudi kwa nyumba nimebeat.
Ukiwa break unafanyanga nini? Unaangalia TikTok.
Nikiwa break mimi ninaangalia TikTok ama tunapiga story na mabeste wangu. Sasa hapo maybe ndio ninaweza jua vitu mbili tatu kulingana na vile politics inaendelea Sweden.
Kama sahii unapanda train.
But I rarely
Unapanda train kwenda job, si ndio? Inachukua dakika ngapi hiyo safari yako yote? Tuseme 30 minutes roughly, 1 hour, si ndio?
1 hour.
At least kabla u scroll TikTok angalia, kwa sababu hapo ndo utajua hii chama nikipigia hii chama kura. Kama sahii venye kuna hizo campaign za kurudisha watu mtaani, unafaa kujua kura yako inahitajika. Au wewe sahii unaweza piga kura lakini huwezi piga presidential vote, unaweza piga ya area yako, commune. Na hiyo kura yenye unapiga inaweza saidia hiyo chama iingie kwa government.
I will try.
Unanipata? Alafu sasa ndo unajua politics ya area yako ni gani. Kama unaweza pata kama hapa wamesema walikuwa wa raise cost ya ku hizi ban drug. Walikuwa nini, lakini kuna chama inakataa, hawataki.
Hawataki.
So wewe kama ni mtu uko na familia, ban drug inamaanisha child help ama child, kuna pesa watu hupewa per month kusaidia kulea watoto. Kama saa hii iko 650 per parent, total ni 1300 tu tunakanjwa hiyo, unaweza nunua mapampers na mavitu kama hizo. But ukiona ni chama inataka ku reduce, mbona upige hiyo chama kura? Unanipata? Ni vitu kama hizo watu wanafaa kuangalia kwa manifesto zote. Sana sana kama unaishi hapo unafaa ni poa kukuwa involved na politics, kwa sababu hizo ni vitu at the end of the day zitakuja kukuaffect wewe.
Zinani affect. I will try. I will try.
Usi assume ati, usi assume. Na hivyo ndo watu wa home watafanya. Wata assume, sasa tukieka huyu atasaidia aje? Na Ruto sasa, we, hatuendi kupiga kura. Hata heri uwaste hiyo kura yako upatie mtu mwingine, i lead to
Mzee, possibility za Ruto kurudi ziko juu kwa sababu sahii bado naona watu wako divided.
very high, very high. Bado hawajaamua. But is it really worth it hizo pesa zote kutumika kwa macampaigns? Hiyo ndio swali watu wanafaa kujiuliza. Alafu hiyo design venye unaona lori inatokea kwa center, watu wamejaa, watu karibu thao. Hiyo ni mobilization ama ni watu wako jobless?
Kuna zile area watu wanatokeleza wakiwa kazi na kuna ile tu watu wanaenda kama baba naye watu wake walikuwa wakienda. Mtu tafadhali afunge kazi yake akasikia kitu baba anasema.
Wengine hata wanakuwa threatened kufunga makazi ndo watoke hizo maarea. Yaani ninafunga biashara yangu nikuje nisikize upuzi yenye unaniambia. Hiyo kitu inafaa kuwa kwa TV, inafaa kuwa debate kwa TV, Yenye inaweza fikia kila mtu. Si lazima watumie hii pesa yote. 150 to 250K.
Lakini mzee, lakini huwezi compare Kenya na hapa. Hapa ni first world. Hapa kuna source of all information ama information. Yaani kuna njia mingi sana za kupatiana information. Kwa ukijua Kenya mashinani, mzee, Kenya unafikiria kila mtu amesoma.
Kenya tuko mbele. Hawana radio. Sasa msee unatumia
Kuna mtu interior mpaka radio hana. Huko kuna watu poverty imetwanga watu, my friend.
5 billion campaign. Hiyo pesa ingesaidia watu kufanya vitu zingine.
Wewe unasema hivyo. Let me tell you how dirty the politics is. Eh? Unakumbuka Uhunye akiwa president? Pesa, unajua bado walitumia pesa kujaribu kupush ile nini ya BBI, alafu ikafail.
Nikafail.
Ilitumia do ngapi? Ushaiangalia hiyo nini ya BBI ilitumia how much?
Angalia hapa pesa.
Alafu after BBI vile Ruto ameingia, bado tukifikiria ati ataenda nini, yeye naye pia akatumia ganji kuingiza nani? Raila kwa ile AU. So it is normal to them. They don't care about hawajali kuhusu watu. Hizi ni vitu zitakuaga. Budget hizi vitu ziko ya kuwekelea hizo nini ziko, lakini daktari akigoma
Imagine ilikuwa do ngapi?
hakuna pesa anapewa. How much was it? Na time ya Uhunye madaktari waligoma, walimu waligoma, walirudi shule bila pesa. Nakumbuka mpaka Uhunye alitoa madaktari kutoka wapi? Cuba. Why? Unajua kwa nini alileta madaktari kutoka Cuba wakawapea kazi? Kwa sababu baba yake sijui ametengenezewa statue huko Cuba.
Baba nani?
Ya Uhuru.
14 billion
Hiyo ni BBI.
BBI.
Thank you. So hakuna vile tunaniambia Kenya hatuna pesa.
Alafu unajua implementation cost ingekuwa pesa ngapi? 361 billion. Cost of new MPs, an extra 3.7 billion annually, was estimated to cover additional members of parliament and nomination slots required by the proposed legislation. Mzee, mzee, ndo mi nakwambia Kenya tuko na pesa kadogi.
We have a long way to go.
Kenya tukitaka venye anasema tunafaa kwenda Kenya tuko na do. Do inapotea left, right, center.
We have a long, long way to go.
Pesa inapotea. Hebu tucheki example. Ni nini ile scandal ya eCitizen? Cheki ni pesa ngapi ili lost. eCitizen scandal 2024. Walikuwa wanasema how much was lost. Mzee. AI yangu kwani imedoze. But inasema hivi, according to the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC ama E ya EACC, Kenya is losing estimated cash, eh? Kenya shillings 608 billion,
608 billion.
almost 7.8% of the country's GDP, to corruption yearly. Hiyo ni per year. Mzee, per year 608 billion. What can 608 billion do in Kenya? Ndio nikwambie,
Noma, noma, noma.
ndio nikwambie, tuchapie wasee ndo tu at least tuone kama watafunguka macho this round. So, potential uses for cash 608 billion per year. Hiyo inaweza fund the construction of approximately 20 new schools or upgrade existing facilities, providing thousands of children with access to quality education. Huh? Inaweza equip over 50 hospitals with state-of-the-art medical facilities, directly improving healthcare access and outcomes of countless people. Inaweza create jobs, almost 200 small businesses. Infrastructure inaweza jenga mabarabara, inaweza saidia agriculture. Yani ndo mi nakwambia wakiamua paia watengeneze vitu. Mse unaweza enda aje kudonate mamilioni kwa kanisa, lakini kwa backyard yako watoto wanakalia mawe. Hiyo ndio kitu inafanya Unafikiria tu mtaani, unasikia tu umechoka. Unanipata?
Yes, I'm getting you.
But tutashinda tukiongea, kuna watu watashinda wakiongea kwa mneti, but either way uamuzi si wetu. Uamuzi ni ya watu wenye wanapiga kura. Wakiamua kupiga kura juu ya huyu jamaa ni mtu wetu, anaongea lugha yetu. Wakiamua kupiga kura huyu jamaa ametukanja. Wakiamua kupiga kura huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Wakiamua kupiga kura na tu feelings, kitaendelea tu kuturamba, lakini mtakaa mkijua pesa inapotea mtaani ni pesa mingi yenye inaweza fanya vituko, na nitashinda nikisema hii.
Lakini hakuna kitu Ruto anafanya ambaye ni mgeni. Kila kitu anafanya ni vitu zilikuwa zishafanywa. Lakini sahii watu wanaleta noma kwa sababu kuna hizi ma social media nini nini, sahii kidogo generation ingine, and
Watu wanafunga, watu wameenda shule, watu wamesoma,
abadilishe tu style ya kuibia watu.
watu wamesoma, watu wamesoma.
That is all I can say.
So mjamaa, tukiendelea kurant juu ya hii story hatutaimaliza, na venye tumesema hatuwezi fanya anything. But wewe kenye nataka udu, angalia manifesto ya huku, angalia chama gani ndio unafaa kupigia kura juu, kwa sababu hiyo tabia uko nayo ndo tabia watu mtaani wako nayo, ndo maana kina waramba.
By the way, hiyo ni tabia watu wako nayo.
Unanipata?
Watu hawajali, watu hawafuatili.
Watu wafuatilii. Kama mimi nimeanza kusoma katiba ya huku.
Mi manzee, mi am very lazy kupiga follow up. Mi ni mvivu sana. Mi bora nimeenda mboka, nimerudi, that's all. Sasa hii nasikia nimebeat. Just need to go home and relax.
Chukua hata si dakika mingi, 15 minutes. Angalia kenye inaendelea, ni nini iko. Bas unakaa ukijua at least unakuwa up to date. Ikifika siku ya kupiga kura, kama mimi nimepiga kura na nilipiga according to Kenya na
Last time walinipigia, walinitumia hiyo nini, unafikiri hata nilishughulika. Pale nitaenda kupiga kura. Kwa sababu hata sijui nani ilikuwa nipigie. Nakumbuka hata mtu akinipigia simu akiniambia, hey!
ametoka kupiga kura ama
Alikuwa akinipigia simu. Okto by the way alikuwa akinisomea. Lakini ni sawa tu.
Sisi tuliamkia asubuhi, tukaenda tukapaka hapo, unapata hizo machama zisha organize, kuna makeki, machai, manini, hata
Ningejua ningeenda kupiga content.
bas ucheki venye process inaendelea.
It was a good way to piga content.
Yani process yao ni very smooth, very smooth.
Smooth.
Alafu hao wasee wanakuja huku benchmarking, lakini wanarudi na
Wakujagi ku benchmarking au enda benchmarking nchi zimeteseka kama India ama wanaenda Nigeria.
kuja huku holiday
Kama Nigeria, tukimalizia Nigeria tu walikuwa wamekuja ku benchmark Kenya
juu ya corruption.
juu ya corruption.
Sasa unajua ni nini?
Damn.
Wanataka kukua professional, wanashangaa, watu wanaiba aje, sisi hatuwezi iba hivyo. Wanaenda kujifunza njia ya kuiba. Hebu acha tuone kama Nigeria sasa itakuwa leading corrupt countries in Africa, from learning from the best.
Lack of seriousness.
Venye nimekuambia Kenya ndio mahali mtu ukojoa mtu unyora kwa ukuta imeandikwa usikojoe hapa. Ndio the same way, the same way mtu anakanjana kwa place unakanja mtu amekaa kwa ukuta imeandikwa this is a corruption free zone. Kitaturamba msee. But subscribers, msubscribe, endeleeni kusubscribe, endeleeni kusupport, comment, like, share.
Yeah.
Tuendelee kuongeza numbers na cheki watu wengi wenye wana watch na watu hawaja subscribe. Subscribe.
Unajuaje mtu haja subscribe akiwatch?
Si ukienda kwa analytics inakuonyesha viewers na amount subscribed.
Are you able to? Okay, jamaa tufikisheni hata tumejikokota manze, tujafika hata thao. Tufikisheni hata thao ndo tuendelee kuchangamka.
Manze, manze, big up.
Big up on yourself. Oh, yeah.